Salamu alaikum wanafunzi, karibu katika somo letu la Kiswahili. Jina langu ni Mwalimu Warema na nitakuwa nafunza sarufi katika kidato cha tatu, mada ambayo ni uchanganuzi wa sentensi. Sasa karibu, na ningependa tuanze kwa pamoja na kwa kuangalia kuna aina gani za sentensi kabla ya kuangalia uchanganuzi. Manake kuna sentensi aina tatu: sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Sasa sentensi hizo tatu ni tofauti kabisa, manake sentensi sahili iko na kitenzi kikuu kimoja. Sentensi ambatano imeambatanisha sentensi mbili au zaidi ili kuwa ambatano, na sentensi changamano ni ile ambayo unaweza ukapata kuna kishazi ambacho kimetumika kutoa maelezo zaidi kuhusiana na ile nomino. Sasa ikiwa umejua sentensi ambayo umepewa ni ipi, basi itakuwia rahisi kuchanganua kwa kutumia njia yeyote ambayo mwalimu ameuliza. Labda umeulizwa uchanganue kwa kutumia njia ya jedwali, njia ya mishale, mchoro wa matawi, yote ni sawa, mradi umejua jibu, umefahamu sana aina za maneno. Sasa sioni kwa nini mwanafunzi awe na ugumu katika uchanganuzi wa sentensi. Na nitaanza kwa kuchanganua sentensi sahili. Kuchanganua sentensi sahili. Kuchanganua sentensi sahili. Na mfano wa sentensi sahili ambayo nitatumia, mtoto huyu alikula sana, yani alikula chakula akashiba akapindukia kiasi. Mtoto huyu alikula sana. Mtoto huyu alikula sana. Sasa utaanza kwa kuangazia aina za maneno. Tunajua mtoto ni nomino, huyu kivumishi, alikula kitenzi, na sana ni kielezi. Pale ambapo kitenzi kinaanzia hadi mwisho, basi tutasema ni kundi tenzi, na huku ni kundi nomino. Na tachanganua kwa kutumia mchoro wa mishale na vile vile matawi. Ikiwa unatumia matawi, basi ni vyema ukumbuke kwamba lazima tuanze na S, alama ya saa, kuonyesha kwamba ni sentensi, kisha tusonge kwa kundi nomino na kundi tenzi. Chini ya kundi nomino kuna nomino na kivumishi, na nomino ni mtoto, kivumishi ni huyu. Kisha kundi tenzi, kitenzi na kielezi. Alikula sana. Sasa ukifanya hivyo utakuwa umefanya vyema kabisa. Mwalimu atakupatia alama zako nne. Ukiangalia upande mwingine, labda umeamua utumie mchoro wa mishale. Mishale itakuwa ni rahisi. Utasema sentensi, kundi nomino, uongeze kundi tenzi. Kundi nomino, sasa kuna nomino na kivumishi. Nomino ni mtoto, kisha kivumishi ni huyu. Alafu utaongeza kundi tenzi, kuna kitenzi na kielezi. Kitenzi alikula, kielezi ni sana. Ukifanya hivyo utakuwa umepata alama zako nne. Mchoro ni huo, mchoro rahisi, mradi tu umeshika aina za maneno. Sioni mbona mwanafunzi atatizike. Na njia ya tatu ambayo tunaweza tukaichanganua ni kwa kutumia mchoro wa vijisanduku. Sasa vile vijisanduku itakuwa ni rahisi, manake vile vile utaanza na S kuonyesha alama ya saa, kuonyesha kwamba sentensi inaanzia pale. Kisha sanduku ya pili utagawa mara mbili kuonyesha kundi nomino, na sehemu ya pili kundi tenzi. Sasa kule kwa kundi nomino kuna nomino na kivumishi, na huku kwa kundi tenzi kuna kitenzi na kielezi, ili tuseme mtoto huyu alikula sana. Unazoa alama zako nne. Hasa ningependa tufunge awamu ya sentensi sahili, tusonge kwa sentensi ambatano, sentensi ambayo ni ndefu sana. Baada ya kuelewa huo mtindo, sasa tatumia aina moja, labda mchoro wa matawi, ili wewe utajaribu kwa wakati wako wa ziada kutumia vijisanduku au ujaribu kutumia mishale. Na tajaribu kuambatanisha sentensi mbili. Sentensi moja, mama alilala, niongeshe kiunganishi na mtoto alicheza. So mama alilala na mtoto alicheza. Mama alilala na mtoto alicheza.
Sasa pale kuna mama nomino, alilala kitenzi, kiunganishi yu, mtoto nomino, pale kuna kitenzi alicheza. Sentensi hizo mbili utazichanganua kivipi? Utaonyesha tunaanza na saa, kisha kuna sentensi ya kwanza kiunganishi, sentensi ya pili. Chini ya sentensi ya kwanza kuna kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ni nomino mama, kundi tenzi ni kitenzi alilala, kiunganishi na. Kisha sentensi ya pili vile vile kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ni nomino mtoto, na kundi tenzi ni kitenzi alicheza. Sasa ukielewa pale itakuwa rahisi kuchanganua hata kutumia mchoro wa mishale au vijisanduku. Sasa ningependa tuangazie uchanganuzi wa sentensi changamano kwa kutumia mchoro wa mishale. Sentensi changamano. Na tutasema mwanafunzi aliyefanya vyema alituzwa zawadi. Mwanafunzi aliyefanya vyema alituzwa zawadi. Sasa pale utaona kwamba kitenzi chetu alituzwa zawadi. Kitenzi kinaanzia pale kwa alituzwa. Sasa hiyo itakuwa ni kundi tenzi. Alituzwa ni kitenzi, zawadi ni nomino, mwanafunzi ni nomino, alifanya, aliyefanya vyema. Sasa pale ni kishazi, yale maelezo yanayohusiana na yule mwanafunzi. Sasa tutaanza kwa kusema sentensi, kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino kuna nomino na kishazi, kisha nomino kuna mwanafunzi. Kundi kishazi, kisha kishazi ni aliyefanya vyema. Aliyefanya vyema. Katika kundi tenzi sasa kuna kitenzi na nomino. Tunasema kundi tenzi kuna kitenzi na nomino. Kitenzi kikiwa ni alituzwa na nomino yenyewe zawadi. Vema kabisa. Natumai mwanafunzi umeweza kushika hiyo, na kwa sasa baada ya kuelewa, natumai itakuwa rahisi kutumia vijisanduku, kutumia matawi, kuchanganua sentensi hiyo hiyo. Kwa sasa ningependa Haya, kabla ya kutamatisha, kuna sentensi ambayo ningependa kukupatia mfano, manake unaweza kuulizwa kwenye mtihani, na ikiwa nitapatiwa sentensi ambayo haina nomino, manake imeshaulizwa kwa mtihani wa kitaifa hapo awali. Useme umepewa sentensi kama alifika kwao usiku. Alifika kwao usiku. Utaona pale sasa hakuna nomino, kuna kitenzi, kielezi cha mahali na kielezi cha wakati. Sasa mwalimu pale utafanya kivipi? Na uambiwe utumie mchoro wa matawi. Utasema basi sentensi, kundi nomino, kundi tenzi. Sasa kundi nomino, kwa sababu hakuna nomino, utaweka alama ya kapa. Alama mara nyingi hutumika wakati wa hisabati. Na kisha kwa kundi tenzi, sasa pale utasema kitenzi na kirai kielezi, kitenzi kikiwa alifika, kisha kirai kielezi, kuna kielezi na kielezi kwao usiku. Natumai sasa huo mfano umekuwa rahisi na umeweza kuelewa. Ikiwa utapewa sentensi ambayo haina nomino au hauoni kundi nomino, utaendelea tu kwa njia hiyo. Tuonyesha sentensi, kundi nomino, kundi tenzi, kisha kundi nomino ni kapa. Sasa kwa sasa ningependa kukupatia kazi ya ziada, sentensi ambayo utashughulikia wakati wako na unaweza ukamtumia mwalimu akusahihishie. Nitakupatia sentensi rahisi. Changanua kwa kutumia.
Tuko sawa.
Sasa ningependa kuwapatia kazi ya ziada ambayo unaweza ukamtumia mwalimu wako akusahihishie. Changanua kutumia jedwali. Jedwali ni sawa na vijisanduku. Jedwali au visanduku. Mchezaji yule mrefu aliumia uwanjani alipokuwa akicheza, aliumia. Mchezaji yule mrefu aliumia uwanjani. Kwa sasa ningependa kutamatisha somo letu la leo na kushukuru kwa kuungana nasi na nakutumia na kutakia kila laheri. Shabash.